Tanzania yapoteza askari wawili na wengine wanne wajeruhiwa nchini DRC kufuatia mashambulizi yanayofanywa na waasi wa M23. Na katika michezo, Simba yarejea kwenye uongozi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara baada ya ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United ya mjini Tabora. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Ramos na tunaianza taarifa yetu ya habari. Askari wawili wa Tanzania wanaoshiriki ulinzi wa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wameuawa na wengine wanne kujeruhiwa kufuatia mashambulizi ya mfululizo yanayofanywa na waasi wa M23 katika maeneo ya Sake na Goma mashariki mwa taifa hilo. Taarifa iliyotolewa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na kupatikana jijini Dar es Salaam imeeleza kuwa askari wapo nchini DRC kwa mwavuli wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na kwamba walikumbwa na mkasa huo katika mashambulizi yaliyofanywa tarehe 24 na tarehe 28 Januari 2025. Taarifa hiyo imeongeza kuwa majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu mjini Goma na taratibu na za kuisafirisha miili ya marehemu waliotokana na mapigano hayo zinaendelea kupitia Secretariat ya SADC. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amina. Tume Huru ya Uchaguzi inatarajia kuandikisha wapiga kura wapya milioni 5,586,433 huku watakaobadilisha taarifa zao wakitarajiwa kuwa milioni 4.3.
Akizungumza mkoani Pwani katika mkutano wa siku moja wa Tume ya Uchaguzi ambao uliwakutanisha wadau mbalimbali wa mkoa wa Pwani, Kaimu Mkurugenzi wa Uchaguzi Suleimani Mtibora amesema Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inatarajia kuwa na jumla ya wapiga kura milioni 34.7.
Tume inatarajia kuwa na daftari lenye wapiga kura milioni 34,746,638. Kama tulivyosema, kwa mkoa wa Pwani tunatarajia kuwa na wapiga kura wapya 186,211.
Aidha, Mtibora aliainisha vituo vya uandikishaji Tanzania bara na visiwani, huku akisisitiza kuwa kujiandikisha zaidi ya mara moja ni kosa la jinai.
Jumla ya vituo kwa Tanzania bara ni 39,753 ambao vipo Tanzania bara, na kwa upande wa Tanzania Zanzibar vituo vya kuandikisha vipo 417, ndio jumla vinatengeneza vituo 40,170. Hii ni ongezeko ya vituo 2356 ikilinganishwa na vituo 37,814 vilivyotumika katika uboreshaji wa mwaka 2019-2020.
Awali akifungua mkutano huo, makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Mbaruku Mbaruku amesema hadi kufikia Januari 16, 2025 tume hiyo imekamilisha uboreshaji wa daftari katika mikoa 25.
Kufanikiwa kwa zoezi hili la uboreshaji wa kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Pwani, tunategemea sana ushiriki wenu katika kutoa elimu na kuhamasisha wananchi wenye sifa wajitokeze kwa wingi kujiandikisha au kuhamisha au kuboresha taarifa zao.
Margaret Malisa, Channel 10.
Jumla ya kaya 18,612 mkoani Ruvuma ambazo zilikuwa zinanufaika na ruzuku ya mpango wa kunusuru kaya maskini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF zimeondolewa kwenye mpango baada ya kufanyiwa tathmini ambayo imeonyesha kuwa zimepata unafuu wa kuimarika kiuchumi, hivyo kuziwezesha kumudu upatikanaji wa mahitaji ya msingi.
Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa Kanali Ahmed Abbas ambaye aliwakilishwa na mkuu wa wilaya Songea Wilman Kapenjama Ndile katika kikao kazi cha tathmini ya mpango wa kunusuru kaya maskini kwa wataalamu ngazi ya mkoa, wilaya na halmashauri awamu ya tatu kipindi cha pili kuanzia Januari hadi Disemba 2024.
Ni matarajio ya serikali kuwa katika tathmini ijayo Walengwa wengi watakuwa wamekidhi vigezo vya kufuzu ili kutoa nafasi kwa walengwa wengine kunufaika katika mpango huu. Natambua vile vile kwamba wote mnafahamu kuwa lengo kuu la mpango huu ni kuziwezesha kaya maskini sana kuongeza kipato, fursa na uwezo wa kugharimia mahitaji muhimu.
Sasa kama wanajishughulisha na swala la maendeleo yao ya kiuchumi, ufugaji, uvuvi na kadhalika na kilimo, hawafikiwi. Hili ni jambo la kuliangalia sana, na nafikiri kikao hiki inawezekana ikatoka na azimio zuri na mkakati wa kuwahimiza hao maafisa ugani waweze kuwafikia hao walengwa.
Hata hivyo, mwakilishi kutoka TASAF Taifa Bi Zabina Kinyowa amesema mwaka 2022-2023 walianza kutambua na kutoa maelekezo, baadaye kufanya tathmini, walibaini baadhi wameimarika kiuchumi na wanaweza kuendesha familia zao kupitia miradi walioanzisha.
Na kabla hatujawatoa tuliwafahamisha, tunafanya tathmini kuhakikisha kwamba tulipokukuta 2014 mpaka sasa 2023 hali yako ikoje.
Katika kipindi cha Januari 2024 hadi Disemba 2024, mkoa ulipokea jumla ya bilioni 12 milioni 809 laki 451 867 kwa ajili ya uainishaji na ufuatiliaji kwa mchanganuo.
Na hapa baadhi ya wanufaika wa TASAF ambao wamefika kikomo wakaeleza namna walivyofaidika kwenye mpango huo.
Kwa hiyo wanatasafu tunafanya biashara zetu nje ya soko usiku kuanzia saa 12:30 mpaka saa 4:30, na tuko salama. Tanzania iko salama chini ya uongozi wa Mama Samia.
Kutoka Ruvuma, Ditanyoni, Channel 10.
Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo ameunda kamati ya watu 15 kwa ajili ya kufuatilia malalamiko ya wafanyabiashara wa Kariakoo jijini Dar es Salaam kuhusu wawekezaji wa kigeni ambao wanaingia nchini wakiwa na ajenda ya uwekezaji, lakini kinyume chake wanajishughulisha na shughuli ndogo ndogo za kawaida kama biashara za kimachinga. Biashara hizo zimekuwa zikilalamikiwa kuathiri wafanyabiashara wazawa na kuwasababishia kufilisika kwa kile kinachodaiwa huleta ushindani mkubwa, na baadhi yao kutokana na mali za kukopa na mikopo ya kibenki wanashindwa kurejesha kwa wakati. Waziri Jafo ametangaza uamuzi huo mbele ya waandishi wa habari akiwa na mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa soko hilo Hamisi Livembe.
Timu hii nitaipa adili rejea iende katekeleze kazi hii ndani ya mwezi mmoja na kuleta taarifa. Imani yetu kubwa, timu hii itaenda kufanya kazi nzuri kwa niaba ya Watanzania wote, na hii itakuwa reference point kwa maeneo mengine ya sekta nyingine. Ninafahamu kuna sekta nyingi zinaathirika katika jambo hili, si biashara peke yake kama za Kariakoo, lakini nafahamu kuna sekta za madini, sekta za miti na maeneo mengine zinaathirika katika upande huu. Eneo hili litatupa picha kama serikali ama na vile hali kadhalika kama nchi, jinsi gani kufanya kuisaidia nchi yetu, wananchi wake waweze kwenda sambamba katika kuhakikisha wanajenga taifa lao huku wakishiriki vizuri na uchumi wa nchi yao, na hasa ukiangalia kwamba serikali yetu imeweka mazingira wezeshi kwa watu wote, wadau wote na wale kutoka nje, imeweka vivutio mbalimbali kwa ajili ya kufanya biashara, kufanya uwekezaji, lakini wakifuata taratibu maalum za kiserikali.
Kwa hiyo tunashukuru kwa hatua hizo za haraka zilizochukuliwa, kwa sababu mwongozo ulitoka juzi kama tunakumbuka, alitoa Mheshimiwa Rais siku ya tarehe 30 na leo tarehe 2 utekelezaji umeanza. Kwa hiyo tunapongeza serikali na kushukuru sana kwa hatua hizi zinazochukuliwa kuondoa changamoto za wafanyabiashara nchini.
Katibu wa Siasa na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam Ali Bananga amewataka vijana kujiunga katika vikundi vyenye lengo moja ili kupata fursa ya mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri zote nchini kujiinua kiuchumi kwa kuanzisha miradi mbalimbali ya uwezeshaji.
Akizungumza na wanachama wa Chama cha Matumaini Tanzania katika kongamano maalum la kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupitishwa kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na kujengeana uelewa juu ya masuala ya upatikanaji wa mikopo ya 10% kwa makundi ya vijana, wanawake na makundi maalum katika mkoa wa Dar es Salaam. Amewataka vijana hao kuendelea kuitangaza miradi ya kimkakati ya maendeleo inayofanywa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, huku akisisitiza suala la urejeshaji wa mikopo kwa wakati ili kuwasaidia wengine pindi watakapoipata.
Fedha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii Kutoa rai waende kwenye maeneo, kwenye ofisi za serikali wakajitambulishe, wawe na vikundi vyao, vikundi vidogo vidogo ambavyo vitakavyokuwa na malengo ya pamoja. Narudia, vikundi vidogo vidogo vyenye malengo ya pamoja, kwa sababu haiwezekani mkawa na kikundi kidogo ama ambacho hakina malengo ya pamoja. Kubalianeni kiwe ni kikundi chenye malengo yanayofanana ili fedha ile ije iwe na tija.
Faika. Na niwaombe kwamba akina mama kausha damu ziishe. Sasa hivi tuna mikopo ya bei nafuu, tuna mikopo ya riba nafuu. Kwa hiyo akina mama wengi, vijana na pamoja na watu wajiunge kwenye makundi, waende kwenye kata zao, waende kwenye halmashauri kule wakapate elimu na waweze kunufaika na hii mikopo ambayo mama ameileta. Na ni mingi na ipo real na inafanya, na imetoka, yani inatoka na inafanya kazi.
Aidha, amewakumbusha watumishi wa serikali kuhakikisha wanazingatia sifa na vigezo vya waombaji wa mikopo hiyo na kutofanya ubaguzi wala upendeleo wa aina yoyote, na ikibainika hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao.
Tukishiriki sana majukwaa tofauti mbalimbali, na hii yote ni katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuletea taifa letu maendeleo, hususan kwa wajasiriamali wadogo wadogo, wakina mama, wakina mama lishe, baba lishe, vikundi mbalimbali. Tumekuwa tukiwasapoti sana, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo leo
Familia ikiwa vizuri, mtu akiwa vizuri, mwisho wa siku taifa linakuwa vizuri. Nimefurahi sana kuwepo kwenye mkutano wa leo kwa sababu tumeona kuna makundi mbalimbali kwenye huu mkutano. Kuna kina mama lishe, kuna kina mama mboga mboga ambao wanauza mboga mboga, wanatuuzia wakazi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo haya makundi ni yale makundi ninayoyapenda sana kudili nayo kwa sababu wao ndo wanabeba familia. Wanahitaji kuambiwa namna gani watawekeza 5,000 yao, 10,000 yao ili kuleta matokeo mazuri kwenye familia.
Witness Matiku, Channel 10.
Zaidi ya shilingi milioni 287 zimekabidhiwa kwa vikundi 36 katika halmashauri ya wilaya ya Butiama mkoani Mara, ikiwa ni mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, huku wahusika wakionywa kuacha kuzitumia fedha hizo kinyume na kusudi la mikopo waliochukua.
Akishiriki katika zoezi hilo, naibu waziri wa Katiba na Sheria Jumanne Sagini ameipongeza halmashauri ya wilaya Butiama mkoani Mara kwa namna ya utekelezaji wa lengo la Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuyakomboa makundi lengwa kupitia fedha zisizokuwa na riba, huku akiwataka kuhakikisha walengwa wanarejesha fedha hizo.
Mmefuatiliwa, mmeonekana kwamba mpo hai, mnafanya kazi ya kiuchumi, na mkipewa mkopo wa fedha ya umma, mkopo ule uko salama. Ninyi mkawe mbegu iliyooteshwa, itakapochipua ikatoa matunda, mnampa ahueni rais kwamba fedha alizozitoa mwaka huu hazikupotea bure, lakini haina tija. Serikali ya Dr. Samia baada ya wawakilishi wenu kumlilia, fedha zimetoka alafu zipotee. Mnaona ni jambo jema jamani? Ahadi yenu ni nini?
Napokwenda minadani, tusaidieni huo ushuru upatikane. Ukiona kuna watu wanapitisha pembeni, tuweni taarifa kwenye mamlaka ili halmashauri tukusanye pesa ambazo tutawezesha vijana wengine kuweza kupata mikopo hiyo.
Awali afisa maendeleo wilaya Butiama akaeleza mchakato mzima uliotumika kuvibaini vikundi hivyo.
Halmashauri, ambapo mapendekezo ya upatikanaji wa mikopo kwa vikundi hivi yalipelekwa kwenye kamati ya uhakiki wa mikopo ya wilaya ambayo hii inaongozwa.
Kuchukua mkopo ni jambo moja, kuhakikisha fedha zinarejeshwa ni jambo jingine.
Waombe mikopo iweze kuwanyenyua kiuchumi. Mikopo hii inanyenyua ili mradi ukope kwa malengo.
Hiyo pesa aliyotupatia Samia Suluhu Hassan, naomba makundi tuliyolengwa, wakina mama, walemavu pamoja na vijana, tuweze kufanya biashara, tuwe waaminifu.
Kwa wanavuta bangi acheni, waliokuwa wanafanya matendo maovu naombeni muache. Kikubwa muangalie makundi, muangalie watu kuanzia watu watano ambao mna uaminifu, mnaweza kufanya kazi vizuri, mkajiunga. Mkishajiunga mnatengeneza kikundi, mkishatengeneza kikundi basi.
Musa Makali, Channel 10, Mara.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kilimanjaro kimempongeza Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa na mkutano mkuu kuwa mgombea urais mwaka 2025 kwa tiketi ya chama hicho na Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza, pia Daktari Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea wa urais kwa upande wa Zanzibar. Tupate taarifa zaidi.
Mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Suleiman Mfinanga ametoa pongezi hizo mjini Moshi katika mkutano wa wana CCM uliofanyika kwenye maeneo ya soko la Mbuyuni, ambapo amesema wana CCM na wananchi kwa ujumla watahakikisha wanampigia na kulinda kura za Mama Samia katika uchaguzi huo.
Tulikuwa na wanachama na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwenye kuunga mkono azimio la mkutano mkuu wa taifa uliofanyika tarehe 18 na tarehe 19 Dodoma. Kwa kweli wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro wamefurahia sana, ni kama walikuwa wanasubiri hilo jambo, kwa sababu baada ya kufika tu tumekuwa tukipata simu nyingi kutoka kata zote 365 69. Furaha yao ilikuwa kubwa, ni kwa sababu na wenyewe wamekuwa sehemu ya hili jambo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumempitisha kwenye mkutano mkuu na wananchi wetu wamemkubali. Kwa hiyo tunachosubiri ni uchaguzi mkuu, na tunahakikisha kwenye mikoa itakayofanya vizuri sana kwenye kura za rais, wabunge na madiwani ni mkoa wa Kilimanjaro. Sasa hivi Kilimanjaro tumemuelewa mama, na tunahakikisha kwamba tutalinda kura zake kwa nguvu zote na kwa wivu mkubwa sana.
Akihutubia katika mkutano huo, mjumbe wa kamati ya siasa ya CCM mkoa wa Kilimanjaro na mkuu wa mkoa huo Nurdin Babu akaelezea fedha za miradi ya maendeleo zilizotolewa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Miaka 4 ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan tumeshapokea bilioni 956.06 za maendeleo. Fedha hizo zimefanya kazi kubwa. Tumejenga mashule, tunajenga jengo la mama na mtoto Mawenzi hospitali ambalo lina ghorofa 4.
Tunayo hospitali ya wilaya ipo Msaranga. Tuna shule tatu za sekondari zimeshakamilika kuanzia kule Kaloleni kwenda Majengo kwenda Msaranga.
Kwa sababu hiyo, sisi wana Kilimanjaro hatuna tunachomdai Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye anayetudai. Wana Kilimanjaro wameahidi kwamba inapofika tarehe 25 mwezi wa 10 watampa Daktari Samia Suluhu Hassan kura nyingi za kishindo kama asante yetu.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.
Wananchi wametakiwa kuendelea kukiunga mkono na kukiamini Chama cha Mapinduzi CCM kutokana na maendeleo yanayofanywa na serikali iliyopo chini ya chama hicho na waachane na vyama vinavyogombania madaraka.
Kuelekea katika maadhimisho ya kuzaliwa kwa CCM tarehe 5 mwezi huu wa pili, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Singida mjini kimefanya maadhimisho hayo kwa kufanya matembezi ya hiari na kufanya mkutano hadhara na wananchi kuwaelezea chama hicho kinavyoleta maendeleo kupitia serikali iliyopo madarakani. Akizungumza na wananchi, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Singida mjini Lucia Mwiru akatoa wito kwa wananchi kuendelea kukiamini chama hicho na kukiunga mkono.
Naomba muendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Acheni vyama vingine ambavyo vinagombania vyeo. Sisi hatuko hivyo. Hata ikifika muda tunatoana taratibu. CCM oye! Kwa hiyo anayesema Chama cha Mapinduzi kimezeeka wanajidanganya. Ndo kwanza utafikiri tumezaliwa jana. Kazi za CCM zinajieleza, kweli si kweli?
Katika mkutano huo pia baadhi ya viongozi walioshiriki katika maadhimisho hayo ya kuzaliwa kwa CCM wakatoa salamu zao kwa wananchi.
Kusema kwamba serikali inatujali sisi wana Singida na ni wajibu wetu sasa na sisi kuiunga mkono serikali yetu. CCM oye!
Imefanyika mabadiliko ama mapinduzi makubwa ya kimaendeleo katika kipindi hichi cha miaka 4 hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Singida mjini tumepokea miradi yenye thamani ya fedha bilioni 230.
Kabla ya kufanya mkutano huo wa hadhara na wananchi, uongozi wa CCM wilaya ya Singida mjini ulitembelea gereza la wilaya hiyo na kutoa baadhi ya mahitaji kwa ajili ya wafungwa.
Kuwaona wenzetu ambao wapo magerezani na ili kuwatia moyo, lakini tukiamini kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama cha wote.
Kwa pamoja kupokea mzigo si kwetu, yani ni mkubwa sana. Natusaidia kiasi kwa watu wetu walioko wana mahitaji mengi, lakini mlichokileta kitapunguza kilichopo ambao kitawasaidia kwa siku 2 au 3.
Kutoka Singida, Rafuru Kinala, Channel 10.
Wakazi wa wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita wako mbioni kunufaika na mradi wa ujenzi wa kituo cha mabasi ya abiria kwa kuwa kilichopo kwa sasa hakina hadhi ya kuingiza magari makubwa. Mwanahabari wetu Mrisho Sadik ana taarifa zaidi.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo mbele ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM wilaya Nyang'hwale, mhandisi wa ujenzi wa wilaya hiyo amesema mradi huo unajengwa kwa fedha za CSR kwa awamu mbili ambao utagharimu zaidi ya milioni 400.
Utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa stendi ya Ikangala ulianza kutekelezwa rasmi mnamo tarehe 1 mwezi wa 6 2023 na kukamilika tarehe 1 mwezi wa 9 2023 kwa awamu ya kwanza, ambapo kwa awamu ya pili mradi umeanza kutekelezwa rasmi tarehe 9 mwezi wa kwanza 2025 na unatarajia kukamilika mnamo tarehe 8 mwezi wa 4 2025.
Mwenyekiti wa CCM wilaya Nyang'hwale Alhaji Adam Mtore amesema kukamilika kwa mradi huo itakuwa chachu ya wilaya hiyo kukua kiuchumi, huku wakiwasisitiza wasimamizi wa mradi huo kuongeza kasi.
Basi mimi naamini kwamba sasa Nyang'hwale tutakuwa sehemu ya kitovu cha uchumi, na uchumi unachochewa na vitu vingi. Maji tayari tunayo, nishati ya umeme tunayo, miundombinu tukikamishiwa kama barabara. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba sasa stendi yetu inaenda kukamilika kwa wakati.
Mbali na mradi huo, kamati hiyo imetembelea mradi wa njia za kupitia wagonjwa katika hospitali ya wilaya hiyo.
Mradi upo katika hatua za ukamilishaji kwa asilimia 96. Fedha iliyotumika mpaka sasa ni milioni 96,568,500 kati ya milioni 100, na pesa baki ni kwa ajili ya malipo ya fundi awamu ya mwisho.
Unapokuwa na kitu kama hiki, njia ambayo tayari sasa imetengenezewa mazingira mazuri, hata kama una mgonjwa, hata kama ni usiku wa manane, hata kama mvua inanyesha, unaweza ukamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine pasipo na usumbufu wa aina yoyote ile. Kwa kweli tuna kila sababu ya kupongeza na kuendelea kushukuru.
Kutoka hapa wilayani Nyang'hwale mkoani Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Na sasa katika ngwe ya michezo tunaelezwa kwamba Simba ya Dar es Salaam imerejea katika usukani wa ligi kuu ya soka Tanzania bara baada ya ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya wafuga nyuki Tabora United ya mjini Tabora. Ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu, mchezo huo ulifanyika jana katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, ambapo wenyeji walionekana kutokuwa na madhara mbele ya mnyama Simba. Magoli ya Simba katika mchezo huo yaliyofungwa na nyota Leonel Ateba aliyefunga magoli mawili dakika ya 12 na 34, goli la tatu likiwekwa kimiani na beki wa kulia Shomari Kapombe dakika ya 66. Licha ya kuvuna alama tatu muhimu, Simba imewashusha mabingwa watetezi Yanga ambao walikuwa kileleni kwa muda baada ya juzi kuwafunga Kagera Sugar ya Bukoba mabao 4-0. Simba wanapambana kuhakikisha wanatoa ubingwa msimu huu baada ya kuukosa kwa misimu mitatu mfululizo, ingawa bado inakabiliwa na ushindani wa hali ya juu kutoka kwa watani zao wa jadi Yanga Sports Club. Mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.